Saka. Unaposema umekosea kutuma sadaka, mpendwa, unamaanisha nini? Hebu nieleweshe baba yako wa kiroho.
Mchungaji, namaanisha kwamba mimi mshahara wangu ni 300,000 kwa mwezi, na katika hiyo 300,000 nilitakiwa nitoe 30,000 tu sadaka ya fungu la kumi, lakini nimejisahau mchungaji, nimetuma 300,000 yote.
Kwa hiyo ulitaka kanisa likurudishie 270,000 ambayo imetumwa kimakosa, mpendwa.
Ndiyo mchungaji, naomba kama kuna uwezekano, samahani, naomba mnitumie hiyo 270,000 mnirudishie mchungaji.
Ulitaka ufanyie nini hiyo 270,000? Labda kanisa lifunge kwa maombi ili upate nyingine.
Yaani mchungaji, hapa nilipo sielewi. Nilitaka ninunue chakula, hiyo ndio hela pekee niliyokuwa nayo ya chakula ndani. Sina hela ya chakula mchungaji.
Baada ya kusema chakula nimekuelewa. Sasa kwa kuwa Bwana alisema tutakula neno, tutakunywa neno, tutasaza neno, naomba nikualike ndugu yangu, njoo na familia yako kesho kanisani, ibada ya asubuhi. Pale mtapata supu ya kuku ambayo ni tenzi namba 7, na mchana mtapata pilau na manyamanyama ambayo ni kusifu na kuabudu, na jioni mtapata mtori na juisi ambayo ni maombi ya kuvunja na kubomoa.